Wanaume kote nchini wametakiwa kujitokeza kwa wingi ili kupima ugonjwa wa kifua kikuu kutokana na takwimu za utafiti kuonyesha kuwa asilimia 95 ya wanaume wameathirika na maradhi ya kifua kikuu. Jeremy Awuor kutoka shirika lisilo la kiserikali la HIV Free Generation ameeleza kuwa wamekuwa wakiangazia njia mbadala ya kukabiliana na ugonjwa wa kifua kikuu nchini, japo kutokana na janga la corona watu hawajitokezi kwa wingi ikilinganishwa na awali, na kusisitiza umuhimu wa vyombo vya habari kufikisha ujumbe huu mashinani.
We work closely with local communities, implementing partners, the government of Kenya, especially the different levels, the national and the county levels, and even private partners, both public and local, yeah.
What's the aim of you guys being here today?
Today we are here to authenticate a report that was done to map out the TB hotspots in Mombasa, and mostly the hotspots we were looking at are the Matatu transport sector and also the drug dens. These are very specific TB hotspots because you find many people, I mean, many people use the transport daily, the public transport sector. On a daily basis, you have over 100,000 people using the sector. The drug dens, as we have seen in some of the reports, very, very many people visit some of those places. And when you look at the congestion, it becomes a very important sector to focus on. So today we were just reviewing the project progress since it started way back in July 2019 to date, and also to present that report so that we can validate that yes, these hotspots really do exist, and yes, these are the areas where TB tends to be concentrated. And as you have seen, even from the results, it comes out clearly that yes, the facilities we are linked to are seeing many clients, and most of these clients are coming from the various stages that we had identified. We are trying to create more awareness, and we hope that the media, which plays a very critical role in reaching many people, will also help us with this. We are really trying to create awareness as much as possible. Within the Matatu sector, we have stickers that we have developed that we have pinned on almost all the many matatus. We've covered almost 70%, but this is not enough. Our CHVs are going out there. They go to the very interior spaces, as you have seen in some of our presentations. They go very deep there. They spread the messages. They tell us the challenges they go through. But we are glad that we've been able to reach as many people, but not to as much as we would want. I think the media has a very big role here in trying to sensitize the people of Mombasa to know that yes, TB is amongst us, and TB is with men who are mostly active. They are infecting women and children, and these people are dying sometimes without knowing that they died from TB, because the doctors will tell you there are various types of TB. And also they will tell you that sometimes you don't necessarily have to be coughing, but we have people dying. So we have our women and children are getting at risk because of TB. And there are many cases, as our data has shown. And we probably think that ours is just a tip of the iceberg. I mean, if all efforts were to be put together, we'd probably see very high numbers, and probably that would be the correct figure.
Wale wanaitwa community health volunteers huwa hauwezi kuchukuliwa kutoka mahali kwingine. Kwa hivyo hata kwa hizo kijiji tuko na mmoja tu ambaye ana represent hiyo kama community health volunteer. Na sana sana kazi yetu haswa, hata kama hakuna mradi ama hakuna shirika limejitokeza kuweza kutusimamia, sisi kila siku kukicha asubuhi, kazi yetu kubwa haswa ni kuhakikisha yule mwananchi ako pale kijijini anaweza kufikia matibabu kwa hospitali. That's why sisi tuna deal na level 2. Ndio nasikia ni dispensaries na health clinics. Mgonjwa akimaliza miezi miwili ya kwanza, hiyo ni phase 1, huwa anapimwa tena, kunafanya kitu tunaita follow up. Anafanyiwa pale kwa lab, Tukiona bado TB yake imeturn negative, tunaendanga phase 2 ambayo huwa tunatibu miezi 4. Sasa katika mwezi huu wa kwanza, wa pili, kama ule mgonjwa atadefault kuwa hakujii matibabu, basi huyu huyu mgonjwa na akae kama muda wa mwezi mmoja hatumuoni, tukimpata huwa tunamuongezea mwezi mwingine mmoja. So ndio sababu sisi kazi yetu kubwa kule mashinani ni kuhakikisha tumekimbiza yule mtu, kumshika, kuhakikisha amemeza dawa asikosee, kwa sababu dawa iko na time yake ya kumeza mpaka amalize ile miezi 6. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo tunafanya.
Kwingineko, mwenyekiti wa kitaifa muungano wa matatu Meshack Mwamburi amesisitiza kuwa ipo haja ya kupima madereva na makanga ili kupunguza hatari za kuambukizwa COVID-19 na kifua kikuu.
Inahitaji kuhimizwa katika sekta ya matatu, kwa kuwa sekta ya matatu inachangia sana kwa upande wa economy ya mwanzo kaunti ya Mombasa. Tukiangalia pande tangu wakati hii pandemic ya COVID, umeona vile shida ilivyokuwa katika pande ya usafiri, lakini matatu ilipata kuchangia kwa upande wa wahudumu wa hospitali kufika makazini, ingawaje changamoto ni nyingi kupitiana na magonjwa ambayo yametupata, lakini lazima economy iendelee na lazima pia tufate regulations za Ministry of Health vile serikali inavyotaka, kwa sababu watu wengi watakuwa wameathirika. Na kikao hichi cha kufana sana kwa sababu kinaleta all the stakeholders, ambao pia matatu being the major stakeholder katika hii pandemic, hii ambayo imetuaffect, imeaffect watu wengi sana, lakini kwa upande wa transport imetuaffect sana. Na kupitia huu mradi itatuelezea kwa ufasaha vile tutakavyoishi, maanake huu ugonjwa upo na inatupatia changamoto nyingi. Sasa vile tutakavyokuwa tunapata mafunzo katika huu mradi, ndio tutakuwa tunapata mwelekeo zaidi wa kujua vile tutakavyoishi.
Tumekuja leo ili tuweze kudiscuss data ya TB na tuone vile ambavyo tunaweza saidiana na watu wa HIV free generation.
Wanaume ndo wanaokwenda nje sana, wanaokwenda makazini, wanaoenda mashughulini, wanaume ndio wanaokwenda kwenye mamangwe sana. Hatusemi wanawake hawendi, lakini wanaume ndio sana. Sasa katika pale wanapokwenda katika hizi shughuli zao, waweza kupata mtu pengine katika ile gari, katika ile mangwe, katika mtu pengine umemhudumia akawa anao TB. Ile TB sasa ukaichukua wewe ukaipeleka nyumbani. Sasa unakuta sasa wewe hujui kama una TB, ukaipeleka ukampa mama, mama akapeana na watoto, sasa ndo unakuta inaendelea. Kwenye mangwe is the same thing.
Nikiripotia Al Shifaa TV, niite Esther Nzuma.